Haya, mtazamaji, tumerejea tena hapa. Kama ndo kwanza ungana nasi, karibu sana. Unatazama The Morning Power Show. Tumeanza tangu saa 2 kamili asubuhi na tuko hapa mpaka saa 4 kamili asubuhi. Tunayo mengi ya kuzungumza na wewe. Tunakualika kushirikiana na sisi katika maoni, mchango wako katika yale mengi ambayo tumeyazungumza hapa. Nambari ya simu inayopita chini ya runinga yako hapo ndio namba ambayo unaweza ukatuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi 0742606093. Tuwekee hapo ujumbe wako, sisi tutaupata. Tumerejea kwenye kigoda, na kigoda cha leo tuko na mgeni wetu tayari amekwisha kufika hapa, na huyu ni Zania Miraji. Habari za asubuhi.
Ni njema, habari ya kwako Mariam?
Salama. Ni mtangazaji wa kipindi cha Cup Kubwa kupitia Dodoma FM Radio, lakini ni mtangazaji wa kipindi cha Shtuka kupitia Dodoma TV hapa kila siku ya Jumamosi.
Kabisa.
Karibu sana kwenye kigoda cha The Morning Power Show.
Asante, nami nimekaribia na nimefurahi pia kupata nafasi ya kushiriki The Morning Power Show.
Tumefurahi pia kuwa nawe
Kwa leo amealikwa kama mgeni.
kwenye sisi nimesema kwamba ni mtangazaji wa Cup Kubwa kupitia radio, lakini Shtuka ya Dodoma TV
Yeah, ndio maana nikasema na mimi amealikwa kama mgeni kwenye The Morning Power Show leo.
kwenye The Morning Power. Sawa. Kwenye Cup Kubwa pale kuna kitu ambacho mnakiita Gusa Kapu, onesha upendo. Ni kitu gani hiki tufahamu hapo, lakini tuanze kufahamu chimbuko la hiyo kampeni ya Gusa Kapu. Mlifikiria nini? Ilikuwaje kuwaje? Mliwaza nini? Tuanzie hapo.
Asante. Gusa Kapu ni kampeni ambayo tumekuja nayo kupitia kipindi cha Cup Kubwa ambacho kinaruka kupitia Dodoma FM Radio, na ni kampeni ambayo wazo halikuja tu kwetu peke yetu, hapana. Ni baada ya kuona kwamba kuna matatizo mengi kwenye jamii, lakini kupitia hayo matatizo sasa tunatoa msaada, lakini mwisho wa siku hebu tuje na kitu kimoja ambacho mwisho wa siku kinaweza kwenda hata kwa mwaka mzima, hata kama ni miaka miwili na zaidi, ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kugusa watu wengi zaidi. Kwa hiyo tulikuja na wazo la Gusa Cup kupitia taasisi isiyo ya kiserikali ambayo Mimi ni Taa Girls Foundation. Walikuwa wakitupa taarifa nyingi sana, kuna changamoto hii, kuna changamoto hii, kuna ile. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna changamoto nyingi, tukasema hebu tuje na kampeni moja ambayo inaweza kugusa katika kila nyanja. Inaweza kugusa kwenye chakula, inaweza kugusa hapa, yani kitu kikawa tu ni kitu kimoja, kauli ni moja, lakini mwisho wa siku tuweze kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mimi ni Taa Girls Foundation kwa jinsi ambavyo walikuwa wanatupa taarifa nyingi, tukaungana sasa pamoja kwamba tuje na kampeni moja, Gusa Cup. Na Gusa Cup tumeianza mwaka huu mwezi wa 6, lakini ni kampeni ambayo tumeshafanya vitu vingi sana kwa huu muda mfupi ambao tumeanza.
Na kabla hujaje kutuambia mambo ambayo mmeyafanya kwenye Gusa Kapu, ni taarifa gani ambazo mlikuwa mnapata kutoka kwenye hiyo taasisi mpaka zikawafikirisha nyinyi kuja na hii Gusa Kapu?
Ndio. Tulikuwa tunapata changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za makuzi na malezi ya watoto. Tumepata changamoto kwamba watoto wengi kidogo kama wazazi wamewaacha.
Kwa maana wanajilea.
Watoto wanajilea wenyewe. Watoto unakuta kwamba wanaamua sasa, ngoja hata nikatishe masomo, niingie mtaani kutafuta chochote kitu, mimi na wadogo zangu tuweze kujilea. Kwa nini? Ni kwa sababu pia ni kama wazazi wameona hili jukumu kama sio la kwao. Lakini ukimfuata mzazi na yeye anakuambia sio kwamba sioni hili ni jukumu, hili ni jukumu langu la kuwalea, lakini na mimi siwezi kuacha kuhangaika. Sasa kwenye kuhangaika huko tunakuja kuona kwamba baadhi ya wanawake tena mikopo inawafanya wasishinde nyumbani. Baadhi ya wanawake wanakopa mikopo inawafanya wapate usingizi, hawawezi kukaa nyumbani kwao kwa raha. Yaani mwisho wa siku nakuta kwamba ni kuhangaika, anaenda anachukua mkopo huku, anakurudisha B huku,
Anahamisha mikopo.
Anahamisha mikopo.
anatoka B, anahamishia C. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinapelekea kwa nini watoto wanaachwa katika swala la malezi. Ni pamoja na hilo. Lakini tukaja tukapata kwamba kuna changamoto Kuna watu wana shida Mariam, unakuta mtoto anaugua au ni mama mwenyewe ameugua, hata ile kusema kwamba niende hospitali, hata kama kule hospitali utapata Panadol, hatoki kabisa kwenda hospitali, nauli tu ya
Ya kumfikisha.
Ya kumfikisha hospitali bado ni changamoto.
kumfikisha hospitali hana. Ni moja ya taarifa ambazo zilikuwa zinatufikia kwenye kapu kubwa pale. Mtu anasema kabisa sina nauli ya kwenda hospitali, nitakwenda huko hospitali nitafanyiwa vipimo, sina hiyo hela ya kulipia hata hivyo vipimo. Ni changamoto ambayo ni kubwa. Lakini mtu huyo huyo pia mwingine anaishi na maradhi ambayo ni maradhi makubwa, na bado pia ameendelea kubaki nyumbani. Saa nyingine anaomba tu jirani anamnunulia zile dawa za maumivu, anaendelea kubaki na maumivu yake. Kesho tena akiamka akipata mwingine wa kumpa hizo dawa za maumivu, anasema alhamdulillah.
Akikosa
Akikosa analala.
analala na maumivu ndio yanazidi kuwa makubwa zaidi.
Lakini unaweza ukaona kuna changamoto kama moja tuliipata kwamba kuna moja ya wahanga ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini unaweza ukaona kwamba huyu ni mama ameachwa na familia yeye mwenyewe. Wakina baba siku hizi baadhi wanakimbia majukumu, wanatelekeza familia, wameondoka, hawajui nyuma nini kinaendelea. Huyo huyo mama hana kazi yote anafanya, yuko hapo nyumbani anategemea kuomba kwa jirani. Jirani amepika mboga gani, niombe kidogo niwasongee watoto wangu ugali. Mama huyo huyo mtoto anakuja anamwambia mama, nasikia njaa. Anamwambia nenda kacheze kwa jirani, kunywa maji haya, kacheze kwa jirani, kwa sababu hana cha kumpa.
Kwa anamwambia akacheze kwa jirani, ili kwa jirani
Akacheza kwa jirani kwa maana kwamba huko kwa jirani chochote kinaweza kupatikana mwanangu,
kipatikana kule ata
Kula.
ukala. Ni moja ya changamoto ambayo tuliipata kwenye kapu kubwa, tukasema jamani, hivi ni kweli? Kwa sababu wakati unafikiria hayo, kuna watu wengine wanakuja na fikra kwamba labda haya yanatendeka kule vijijini kwenye familia duni, lakini haya mambo yanatendeka hapa mjini.
Yapo mjini.
Ni hapa mjini, na hapa mjini ndio tumekuja kuona kwamba kumbe hapa mjini kuna watu wana changamoto chungu nzima kuliko hata tunavyofikiria kwamba mwananchi wa vijijini.
Na ni maeneo gani ambayo mmepata taarifa nyingi zaidi kwa hapa mjini?
Kwa hapa mjini maeneo ambayo tumepata taarifa zaidi, maili 2 inaongoza. Kata maili 2 inaongoza.
Watu wa maili 2 wanaongoza.
Kata maili 2 inaongoza. Kuna vitu vingi sana ndani ya kata maili 2, na hata juzi weekend niliweza pia moja ya changamoto nimemfikishia mkuu wa wilaya, kwa sababu niliona ni moja ya kitu alichokizungumza Jumamosi iliyopita kwenye hafla ya unawaji wa mikono. Siku ya unawaji wa mikono alizungumza kuhusiana na vilabu vya pombe kuweka alitaka vilabu vya pombe viweke huu utaratibu wa unawaji wa mikono. Lakini wakati mkuu wa wilaya anazungumza ile kauli, na mimi nimemjia nikimwambia mkuu wa wilaya kwamba sio tu kuweka hiyo ya kunawa mikono, lakini mimi nataka ofisi yako isaidiane na ofisi za chini kudhibiti vilabu vya majumbani. Hii ni moja ya changamoto ambayo kwenye kapu kubwa pia tumeipokea.
Mtu kwa sababu ni nyumbani kwake anauza pombe pale.
Anatengeneza anauza pombe pale pale,
Sasa kitendo cha kusema kwamba nina kilabu nyumbani, tayari tumeshaathiri swala zima la malezi ya watoto, kwa sababu vilabu vya nyumbani, kwa mfano kwa kata ya maili 2, kwa wale ambao sisi Gusa Cup tumewafikia, kuna watoto ambao tayari wana watoto.
Na kuna watoto.
Ukija kuchunguza chanzo cha mtoto kuwa na mtoto, mama ana klabu nyumbani, sebule,
Inaanzia kwenye vilabu.
ndio sehemu ya
Ndio sehemu ya wateja.
chumba ndio sehemu ya wateja, sebule ndio sehemu inayotengenezewa hiyo pombe yenyewe. Kwa hiyo unakuwa unajiuliza,
Kwa wateja wakiingia wanaingia chumbani
wanaingia
kwa
moja kwa moja.
chumbani.
hiyo unakuwa unajiuliza katika mazingira kama yale, hebu niambie, hata kama ni wewe Mariam,
Na watu wakilewa tunafahamu namna ambavyo inakuwa.
nini kinatokea? Lakini sasa unaweza ukaona kwamba wanajamii wanaviona hivi vitu na wanavifumbia macho. Yaani ni wachache sana ambao wataweza kuona kwamba hii kitu ina madhara makubwa na wakatoa taarifa. Sasa kwetu sisi kama chombo cha habari, kwetu sisi kama wanahabari, na kwetu sisi watu ambao tuko kwa ajili ya kupambania haki za watoto, haki za wanawake, basi tuko tayari katika kuhakikisha kwamba tunatoa hivi vilabu vya majumbani, kwa sababu tumeona athari kubwa ni pamoja na mimba za utotoni, lakini athari nyingine maambukizi ya magonjwa. Ni kitu ambacho ni kibaya.
Lakini tumeona kwamba athari nyingine kubwa zaidi, tunazidi kuongeza umaskini. Kwa sababu ndio mama umefungua klabu nyumbani, huyu binti ameshapata tena mimba, ni hapo nyumbani.
Anabaki nyumbani.
Tunazidi kukuongezea jukumu la malezi pale nyumbani, kwa sababu tunazidi kuongeza watoto pale nyumbani. Lakini zaidi ya yote, kama pia kapata maambukizi, tunazidi kuongeza tatizo nyumbani. Badala ya pesa iweze kufanya mambo mengine ya kimaendeleo, pesa sasa inaanza kutibu badala ya kufanya mambo mengine ya
Inabaki kutumika pale.
Lakini ukiangalia hata huyo binti kama amepata mtoto nyumbani, yeye mwenyewe akiwa mtoto, mama naye kuna uwezekano naye pia kuongeza watoto wengine.
kimaendeleo. Ehe. Ni vitu ambavyo vinatokea.
Yeah.
Kwa hiyo kata ya Maili Mbili ni moja ya kata ambayo tumeiona ina changamoto nyingi sana Mariam, lakini kata ya Chang'ombe ni moja ya kata ambayo pia
Tuliwahi kuzungumza na mwenyekiti hapa pia akataja mambo ya vilabu vya pombe.
ni moja ya kata ambayo pia ina vitu vingi ndani, ina watu wengi ambao kiukweli wanaishi kwa mlo mmoja na wana watoto wa watu. Lakini watu hao hao huko ndio hao ambao pia wanaongoza wanawake kwa mikopo. Unajiuliza basi mwanamke amekopa mikopo, hiyo mikopo ameifanyia nini? Huna jibu. Amekopa mkopo A, sasa anaenda B huku ili aweze kurejesha mkopo A.
Ila alipe
Mkopo B anadaiwa, anaenda kutafuta mkopo mwingine C. Kwa sababu ni moja ya sehemu ambayo tunaambiwa kuna watu wanadaiwa mikopo hata 8. Alafu hata wiki iliyopita kwenye Shtuka kule tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na wanawake na mikopo.
Mtu mmoja huyo.
Ni namna gani wanawake wamepewa elimu ya kutosha na namna sahihi ya kutumia hii mikopo. Kwa sababu sio tu nakopa. Mwingine anakuambia amekopa ili aweze kununua vitu vya chakula nyumbani. Yaani anakopa ili anunue chakula.
Au vitu vya ndani.
Vitu vya ndani.
Mwingine amekopa na kuambia nilikopa nikanunua godoro na kitanda. Sina sehemu ya kulala. Haya, una sehemu ya kulala, lakini hana chanzo chochote ambacho kinamuingizia mapato ya kurejesha ule mkopo.
Unarejeshaje? Kwenye Gusa Kapu mpaka sasa hivi nyinyi mmefanya nini?
Kwenye Gusa Kapu mpaka sasa hivi tumeweza, kwanza kabisa tuliweza kutoa vyakula, msaada wa vyakula, ni vyakula vingi, vyakula mbalimbali, mchanganyiko, lakini kulikuwa na huduma nyingine kama sabuni, tukatoa mafuta, tukatoa kwa baadhi ya watoto pia kulikuwa na watoto ambao wanatembea peku, hana tanda la mtoto. Kwa hiyo awamu ya kwanza kabisa tuliweza kugusa kaya 41 ambazo katika hizi kaya 41 zote tulihakikisha kwamba kwanza tunazipatia msaada wa chakula. Ndio zile kaya ambazo tunasema mlo ni mmoja kwa siku. Ndio hatuwezi kusema kwamba ni chakula kingi cha kumaliza mwaka mzima, lakini angalau ni chakula ambacho tulikuwa tunaamini kabisa tunaweza kumrahisishia kila kaya, tunaweza kuirahisishia angalau ndani ya miezi miwili, isiwe kwamba ina shida kiasi kwamba watoto washindie mlo mmoja. Kwa hiyo awamu ile ya kwanza kabisa tuliweza kugusa kaya 41, lakini wakati tumemaliza zile kaya 41 zikajitokeza kaya tatu ambazo sisi tulikuja kuona kabisa kwamba hizi ni kaya ambazo hatukupaswa kuziacha nyuma. Kwa hiyo katika zile kaya ambazo zilijitokeza kulingana na uhitaji, tukaja kuiona kaya nyingine ambayo iko huku Kilimani. Kumbuka zile kaya 41 tulitazama zaidi Maili Mbili pamoja na kata ya Chang'ombe. Lakini wakati tumeona kwamba kuna uhitaji katika kaya moja huku Kilimani, tukaona kwamba kuna sababu pia ya kuingia tena mfukoni na kuhakikisha kwamba Gusa Kapu inafikia ile kaya. Tukaenda kwenye kaya nyingine ambayo ilifika kaya 42, lakini pia hivi karibuni tumefika kwenye kaya nyingine kule maeneo ya kata ya Nzuguni kwa ajili ya kuhakikisha na yenyewe tunaigusa kwa ajili ya chakula. Kwa mpaka sasa hivi kwenye tulivyotoa msaada wa chakula tumefikia kaya 43.
Sasa
Lakini mbali sasa na msaada wa chakula, moja ya kitu kingine ambacho tumeweza kukifanya ni kutoa vifaa vya shule kwa watoto wenye mahitaji katika kata ya Kindege kule. Nafikiri Maili Mbili na Kindege walichanganyika.
Uwanja wa ndege pale na
Kulikuwa na takriban watoto 30 ambao pia wapo chini ya Mimi ni Taa Girls Foundation. Kwa hiyo na sisi pia wakati wanakaribia sasa kufungua shule mwezi wa 9, tuliweza kuwapatia huo msaada wa vifaa vya shuleni ambavyo ni madaftari, kalamu na vitu vingine vidogo vidogo, ikiwemo pia mafuta na sabuni, kwa sababu tunaamini kwamba ili mtoto pia aweze kwenda shule vizuri, uniform zake pia ziwe safi.
ziwe safi. Naam.
Na Kutoka katika msaada huo ndio tumekuja kwenye msaada sasa wa bima za afya.
Jana mmetoa nani bima za afya?
Kwenye msaada wa bima za afya, wakati tunaanza na Gusa Kapu kwa kutoa chakula, kuna vitu vingi ambavyo pia tuliendelea kuvibaini katika hizo kaya. Na moja ya kitu ambacho tulikibaini kikubwa ni swala zima la afya, Mariam. Kama nilivyokuambia, mtu anaona mtoto anaumwa, ataomba paracetamol. Jirani una paracetamol? Anampa, analala na hajui kama yule mtoto anaumwa kitu gani. Nitolee mfano kwa kesi moja ambayo tuliipata ya mtoto ambaye yeye alituhumiwa kuwa mwizi. Huyu mtoto alituhumiwa kuwa mwizi, watu wakampiga, lakini wakaona haitoshi, wakamnywesha mafuta taa. Kwa sababu mzazi hana hela ya kufika hospitali, nauli hana, akafanya kukaa na mtoto wake nyumbani.
Nilisikia hiyo.
Na sio kwamba hakuunganishwa na hospitali, aliunganishwa na hospitali walivyoenda polisi, aliunganishwa na hospitali, lakini akasema kwamba pale hospitalini nitakaa, takula nini? Watoto wangu kule nyumbani pia wanaishije? Akaondoka na mtoto wake akaenda kukaa nyumbani. Ni muda mrefu, Mariam. Kwa hiyo yule mtoto tulivyokuja kumkuta, tukauliza kwani changamoto gani kubwa ambayo inapelekea wasiende hospitali wakapata huduma? Wakasema ni nauli, lakini pia ukienda hospitali kuna mchakato mrefu wa kuweza kuhakikisha pia unakuwa na hela ya kufungua faili na nini na nini. Nikamwambia lakini wewe tayari wewe hauna uwezo, na ukifika hospitali pale kuna kitengo cha ustawi ambacho kinaweza kukusaidia. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho pia tunakifanya kwenye Gusa Kapu ni pamoja na kuwaunganisha hawa wanajamii na zile huduma ambazo tunajua kabisa kwa vyovyote kweli sina uwezo, lakini naweza kufanya. Kwa hiyo tulivyotazama kisa cha kwanza kwamba huyu mtoto ameugulia yale maumivu ya mafuta kiasi kwamba yameathiri, anakuambia kabisa yeye tangu alivyonyweshwa yale mafuta haipiti wiki yeye hajaumwa. Na mzazi anaona tu kwamba akimwambia leo hiki anaweza kutoa paracetamol akampa akapunguza maumivu, kitu ambacho ni kibaya.
Punguza maumivu.
Lakini sio tu hao, tulienda kwa kina mama wanaoishi na virusi vya ukimwi. Moja ya changamoto kubwa ambayo walilalamikia pia ni swala zima la upatikanaji wa huduma. Wakasema kwamba yani walau tupate ile bima ndogo tukienda hospitalini na sisi tuweze kuhudumiwa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba swala la afya ni swala ambalo kiukweli tunatakiwa pia tulipe kipaumbele kwa nafasi kubwa, kwa sababu tunasema afya ni mtaji na ndio inakufanya vitu vingine vyote viendelee. Na ndio maana sisi pia kupitia kampeni ya Gusa Kapu tukasema sasa tunafunga mkanda.
Mnatoa wapi pesa?
Mariam, pesa tunapata kupitia wadau mbalimbali. Hata wewe na Alfred hapa mnaweza pia kutuambia bwana, sisi tuna kiasi hiki au sisi tunataka kufikisha huduma hii kwa jamii, tukapokea. Tunatoa kwa wadau mbalimbali kupitia kwenye kipindi chetu cha Kapu Kubwa. Tumekuwa tunazungumza sana redioni na tumeona kwamba kuna wadau ambao wana utayari mkubwa sana wa kuweza kutoa, na kuanzia siku ya kwanza tu tulipata mwitikio ambao ni mzuri. Unataja tu namba, jamani, una chochote, una shilingi 1000, una 2000, wewe fanya kugusa hilo kapu. Ndio maana tukasema Gusa Kapu. Mtu yoyote anaweza kugusa kapu, kwa sababu tunasema matatizo ni mengi na hatuwezi kuyamaliza siku moja. Ndio maana sisi tukasema kampeni yetu ni endelevu, haiishi leo, haiishi kesho, kwa sababu matatizo ni mengi. Bado hapa tulikuwa tunafikiria kufanya kitu kingine zaidi, hasa kwa wanawake ambao tunasema sasa wamejiingiza kwenye mkopo. Mkopo unawaletea matatizo. Walau sisi tunatamani tungewawezesha waweze kupata hata vimtaji wajitegemee.
Ambao nilikuwa nataka nikuulize kwamba tunatoa chakula, naamini kuna wakati tutashindwa kuhudumia hizi familia 43 ni nyingi sana.
Ndio.
Mnafikiria nini katika kuwezesha hizi familia angalau moja moja sasa wawe na kitu ambacho wanaweza kukifanya ambacho kitawafanya wao kumudu mahitaji hususan haya ya chakula kwa kila siku?
Kwanza kabisa ni kuwezesha wanawake. Yaani mwanamke ukimwezesha akasimama, tunaamini kwamba anaweza kuinyanyua familia yake na anaweza kupiga hatua kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tumefikiri kwamba pamoja na hivi vingine ambavyo tumevifanya fanya hapa, lakini kuna taasisi nyingine ambayo tumezungumza nayo, tunatamani kwanza iwape elimu ya ujasiriamali. Wakishapata elimu ya ujasiriamali sasa Chochote tutakachokipata, kwa sababu tunasema mtu mwingine anaweza kafikiri mtaji labda mpaka uwe na milioni. Hapana, kumbe unaweza ukawa na shilingi 10,000 moja tu na ukaanza ukakuwa nayo taratibu taratibu.
Anza.
Kwa hiyo kwanza tunataka wanawake wapate elimu ya ujasiriamali. Baada ya kupata elimu ya ujasiriamali, tutawawezesha kwa chochote kidogo kile ambacho tutaweza kumwezesha, tukamwambia sasa hiki kidogo anza nacho. Hatujui ni kiasi gani, lakini sisi tumeweka nia ya dhati. Hata kama sio mwishoni mwa mwaka huu, lakini hata kama ni mwakani, ila tumeweka nadhiri kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunawezesha kwanza mwanamke asimame kiuchumi. Akishasimama kiuchumi, tunaamini kabisa kwamba anaweza kusimama na familia yake, anaweza kujiepusha na ukatili pia, kwa sababu tunaona kuna mengi ambayo tumekutana nayo, watu wanapitia ukatili kwa sababu tu hajaweza kusimama mwenyewe kiuchumi.
Anavumilia.
Anavumilia kwa sababu kwanza yeye ni tegemezi. Kwa hiyo hana namna nyingine, hana budi kuvumilia ule ukatili ambao unaendelea. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tumeona kwamba tuje na mkakati kwamba hawa wanawake kwanza wasimame kiuchumi.
Hongereni sana na tunakushukuru sana kwa kuja hapa.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye anataka kuchangia anafanyaje?
Kwa mtu ambaye anataka kuchangia, tuna namba yetu. Kama mtatusaidia The Morning Power Show, hii namba angalau tuwe tunaipromote hata kupitia nyie.
Sawa.
Kwa mtu yoyote ambaye anataka kuchangia Gusa Cup, kwa sababu Gusa Cup ni siku yoyote unaweza kusema kwamba bwana, mimi nataka niguse cup, kwa sababu sisi tumeshakuja kwamba tunakwambia nia yetu sasa hivi tunataka kuhakikisha tunamwezesha mwanamke asimame kiuchumi kwa chochote ambacho wewe unacho, iwe ni shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 10,000 na kuendelea. Unaweza tu kugusa cup kupitia nambari yetu hiyo ambayo The Morning Power Show watakuja kuipromote hapo, ya, ili kila mmoja aweze kushiriki na kupata pia baraka, maana unajua kutoa pia ni baraka.
Kabisa. Ni moyo. Kabisa. Lakini kama mtu yuko Dodoma na pengine anataka kujiridhisha zaidi, anataka mazungumzo zaidi ya haya ambayo ameyasikia ili aweze kutoa na yeye anaweza kufika hapa pia, mnapatikana
Sisi tunapatikana, anaweza kufika hapa Dodoma Media Group, akija akimuulizia Zania, akimuulizia Leonard Mwacha, akimuulizia Hadija Ramadhani, MC Chinga, watu wote hawa, timu kubwa hii ya Cup Kubwa inaweza kukupokea na kukuelewesha vizuri sana kuhusiana na Gusa Cup. Lakini pia ni timu ambayo itapokea mchango wako na kuhakikisha kwamba mchango wako unafanyiwa kazi na unafika salama kwa wahusika.
na unafika salama. Asante sana Zania, tunawatakia kila la heri na
Shukrani.